E bwana, ukiwa unafuga wanyama basi inawezekana na akili zako pia zikawa kama wanyama na hata mazingira yako. Kwa mfano, nimekaa na ng'ombe, ng'ombe alipokuwa anataka kupata joto nikamsikia anaanza kulia moo moo. Nikajua huyu tayari anataka kitu chake cha maana ili apate ibtisamu, apate vindama, aanze kupata na sisi tuanze kupata maziwa kunywa. Lakini sikuacha hapo, nikaenda nikakutana na paka.
Ofisini.
Paka akawa anauliza pindi pale alipofugwa, akawa anauliza mchuzi wa nani nitaunywa.
Ah, ungejua simu kwa hiyo huyo anayetuma hizo message tapeli.
Mara paka baada ya kula nyama ya muuni, kwa mbali akasikika anasema hamna limao, hamna limao. Nikaona hapa kula kulamba jasho mzigo mtaka chepesi ondoke kibofu.
Mm.
Lakini ukiacha hapo, nikaja nikakutana na mbuzi. Mbuzi jike anapolia pale anapokuwa amuoni ndama wake.
Mama sasa.
Baada ya hapo nikakutana na dume likitaka mkewe.
Mm.
Mungu fundi. Lakini hatukuacha ambayo tukakutana na tausi anavolia. Tausi. Tausi kweli ni ndege mzuri mwenye alisimamisha mzuri, lakini tausi nilikuwa sijui kama analiwa. Kumbe tausi naye analiwa vipi?
Yeah.
Na sio wewe, naulizia sungura nyumbani analiwa. Asante.